Marioo ni star mkubwa wa muziki wa nchini Tanzania ambaye amejibu kuhusu sakata la kutaka kusainiwa kwenye lebo ya WCB ya Diamond Platnumz. Marioo amekanusha juu ya kauli ya Diamond kwamba alimuomba amsaini WCB lakini alimkatalia. Na nukuu alichokizungumza, "Hakuna kitu kama hicho jomba," amesema Marioo akimjibu shabiki ambaye amemwambia kama alifanya hivyo alikuwa anajitia aibu. Akiwa kwenye mahojiano na kipindi cha The Switch cha Wasafi FM, Diamond alisema kuwa Marioo kabla hajatoa wimbo wake wa Bia Tamu alimfuata nyumbani kwake na kumwomba amsaini katika lebo yake, kitu ambacho alikiona sio sawa kutokana na anavyofanya vizuri mkali huyo kwa sasa. Na nukuu maneno yake, "Watu wengi hawajui Marioo kabla ya kutoa Bia Tamu alikuja nyumbani kwa lengo ni msaini WCB, lakini nilikataa. Nikamwambia wewe ni msanii mzuri na anafanya vizuri, hivyo nahisi kama kukusaini sitakutendea haki, alisema Diamond Platnumz. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Tunaheshimiana, leo mimi tunaheshimiana, mdogo wangu naheshimiana naye sana.
Oh yeah.
Na pengine nitawapa story ambayo watu hawaijui. Before ya kutoa pombe ile inaitwa bia tamu.
Bia Bia tamu?
Marioo alikuja bia tamu.
Oh yeah.
Marioo alikuja nyumbani. Alipokuja tulizungumza, alitaka nimsaini, naomba nimsaini.
Oh yeah.
Sikiza nilichomwambia. Nikamwambia Marioo, mimi nikikutazama naona unafanya vizuri, una nafasi nzuri. Nahisi kama kukusaini sio kukutendea haki, kwa sababu wewe tayari unafanya vizuri.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikikusaini, unajua automatically tu kuna watu wengine, mtu ataka kuleta chuki yake kwa sababu anafanya kazi na Diamond asikupigie nyimbo. Kuna radio mimi asipigi nyimbo zangu, watakuwa hakupigii. Kuna show mimi siwezi kufika, watakukataza kufika. Yaani nikiangalia naona kwa unapoelekea una advantage nyingi nzuri kuliko kwa ulipo mimi hapa nikusaini.
Oh yeah.
Nilimwambia, nilizungumza vile, nikwambia katafakari, kwa sababu inawezekana likawa na madhara. Kuna vitu unaweza kuvifanya pengine show tena bei itapanda, kwa sababu wasanii Wasafi show milioni 30 milioni 40. Wasanii Wasafi kina Mbosso kina Zuchu, yani huko hapo ndo kima cha chini.
Oh yeah. Red card.
Nategemea show nafanya hapa kwa dola 30,000 yapi? Naomba sometime unaweza kana haijalishi kuna matatizo gani. Kama kuna matatizo njoo ofisini tutakupa hela. Lakini sasa pengine mwenyewe ushazoea kuna show unaweza ukachukua 20, ukachukua 15, ukachukua 10. Pia ukishakuwa sasa tunafanya shughuli sisi tunaweka restriction kwamba tupandishe standard, unajua? Tulizungumza vizuri na mdogo wangu Marioo, akanielewa dhamira yangu kwake nzuri. Na akasema kweli bigi. Tukakutana naye tena kwamba umelitafakari umeona nilichokwambia, akasema kweli bigi. Nikamwambia wewe ukihitaji msaada wote nifuate, nitakusaidia unachokitaka. Na hata kabla kutoa bia tamu, nilikuwa na Upepo Garden alinifuata pale. Akaniplaya bia tamu na nyimbo fulani hivi. Nikamwambia toa bia tamu kwa kipindi hichi taiti kuliko hii nyingine.
Oh yeah.
Nikamwambia sasa hivi muda wa mapiano.
Oh yeah.
Unapotoa nyimbo wa design nyingine unapishana na upepo ita struggle. Nikamwambia wakati mimi natoa Kamata, Kamata ni nyimbo kali kweli kweli, lakini haikuwa wakati wake, haikuenda ninavyotaka kwa sababu muda ule mapiano zimevamia.
Oh yeah.
Kwa ukitoa hii nyimbo itaenda kupata madhara ya Kamata, kupeleka bia time. Na kule bia time imefanya vizuri sana.
Kabasti.
Ndio maana unaweza kuona na hafla Marioo akaja kuniunga mkono. Yaani ni mtu ambaye tunakutana naye tunazungumza. Lakini anafanya vizuri, kitaja wasanii wanafanya vizuri, wanafanya vizuri yani sana, pengine hata mtu au watu ambao pengine wanasema labda tunatukanana. So mimi siamini tusitukanane, tufanye tushirikiane tu.
Oh yeah.
Okay.
I
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu.
Simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.